Watu tano wamepoteza maisha na nyumba kuharibiwa katika mapigano makali kati ya WAZALENDO na AFC M23 huko Mubumbu tarafani KABARE. KABARE ni inaendelea kukumbwa na matokeo ya ghasia za utumiaji silaha ambazo zinayumbisha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuleta hali ya sitofahamu za kila siku kuhusiana na hali ya usalama. Jioni ya Jumanne Julai 15 mwaka 2025 kuamkia Julai 16, mapigano kati ya waasi wa AFC M23 na WAZALENDO yalikumba kijiji cha Mubumbu katika kitongoji cha Mudaka na kusababisha vifo vya raia watano na mjeruhi vibaya. Mtu huyo alipelekwa katika kituo cha afya cha mahali ili kupata matibabu ya dharura. Kwa mujibu wa wanaharakati wa haki za binadamu aliyewasiliana naye ardhini, mapigano haya yaliambatana na moto mkali ya silaha, yalisababisha hofu kuanzia alfajiri katika vijiji kadhaa vinavyopatikana na hifadhi ya kitaifa ya Kahuzi-Biega. Nyumba pia ziliharibiwa na makombora na kusababisha vifo vya mifugo na kuanzisha hasara za kiuchumi kwa familia. Baadhi ya waathiriwa walipigwa risasi walipokuwa wakielekea kwenye shamba zao, huko wengine wakigonjwa manyumbani. Hadi kwa sasa hali ya wasiwasi yaendelea kutanda sehemu hiyo na kuleta hofu na hivyo kusababisha watu wengine kuyahama makazi yao.